Kumsikiliza mtoto anachokiongea, kusikiliza maoni ya mtoto. Wazazi tupunguze kusingizia ubize wa kazi likija swala la malezi ya mtoto. Tupunguze huo ubize. Mtoto anapotaka kuongea tumsikilize. Msikilize anachokiongea na ukifanyie kazi kile anachokiongea. Akikwambia kwamba hataki kwenda shule fulani kwa sababu hii na hii na hii, isikilize hiyo na uifuatilie mzazi.
Yeah.
Kwa sababu unakuta kuna mtoto anakuambia mama, sitaki kurudi shule kwa sababu wenzangu wananipiga.
Wewe tena unambeba.
Usiposikiliza mzazi, iko siku mtoto anaweza akachukua maamuzi magumu, kupotea au hata kujiua watoto wengine.
Kwenye hicho umenikumbusha kuna mtoto mmoja ilitokea, ilikuwa ni Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Yule mtoto alimwambia babake muda mrefu, baba nihamishe hii shule. Baba nihamishe hii shule.
Ndio.
Baba akasema, nikuhamishe kwani shule kuna tatizo gani? Baba hii shule nihamishe mimi. Yule mtoto alikufa kwa kipigo.
Ndio.
Alipigwa na mwalimu mpaka
Ona. Ona.
Unajuta kuliko maelezo.
ini iliharibika, bandama ilipasuka, kipigo.
Ndio. Umeona eh?
Hatuna time.
Waangalie jinsi ya kusikiliza.
Kwa hiyo wazazi hatuwasikilizi watoto.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia turudi kwa walimu, adhabu. Adhabu mashuleni zisikithiri. Sawa, walimu wamepewa nafasi ya kuadhibu watoto, lakini waangalie na adhabu.
Yeah.
Mimi waga na wito wangu kwa walimu wakuu wa shule. Kwa sababu kama mtoto akipata madhara haulizwi yule mwalimu, anaulizwa mkuu wa shule. Na hiyo inaharibu reputation nzima ya shule. Kwa hiyo mwalimu mkuu wa shule wasimamie kuhakikisha adhabu wanazopewa watoto ni adhabu sahihi kulingana na kosa analopewa mtoto. Kama kosa ni la mzazi, aitwe mzazi. Kwa mfano kosa la kulipa ada, watoto wanachapwa sana mashuleni.
Ndio.
Jamani.
Mbona Isa amecheka, alishayapitia hayo.
Anajua anayoendelea.
Sawa. Kwa hiyo kuna adhabu mashuleni, lakini pia swala lingine ni watoto wenyewe. Turudi kwetu, watoto wenyewe wawe tayari kuzungumza, waongee pale ambapo wanapitia ukatili wowote, watoe taarifa.
Nasema.
Sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanasimamia haki za watoto. Sehemu yote ambayo mtoto akienda akatoa taarifa ambayo ni sahihi, mtoto atasikilizwa. Lakini pia kitu kingine, familia, nikimaanisha wazazi na ndugu, tuwe na ukaribu na watoto. Nikimaanisha kwamba sio karibu tu kumsikiliza mtoto, lakini mtoto akuamini. Maana mtoto kuzungumza ni swala moja, kupitia ukatili ni swala la kwanza, kulisema huo ukatili anaopitia ni swala lingine, na kwa mtu atakayemwambia hilo ni swala lingine tofauti. Mtoto unajua kuna mtoto waga tunasema watoto wana upendo wa kweli, lakini sio upendo huo kwa kila mtu, ni kwa sababu anaangalia na mtu anayemwamini. Kwa hiyo wanajamii au Watanzania tujaribu kusimama kuwa watu sahihi kwa watoto.
Yeah.
Mtoto akuamini wewe. Kama ni mama, simamia nafasi yako kama mama, mtoto aone kwamba wewe ni mtu sahihi kwa jambo lolote atakalolipitia.
Yeah.
Iwe nyumbani, iwe sehemu yoyote. Awaze mtu wa kwanza kumtafuta, nimtafute mama, nimtafute baba, nimtafute kaka yangu.
Yeah.
Tupunguze ule ukali wa kusema kwamba mtoto hatakiwi kusikilizwa, mtoto akifanya kosa ni kibao, mtoto akifanya nini mwiko, makaripio, kuto kumsikiliza mtoto.
Ni makaripio tu.
Kama mtoto anafeli shuleni, kaa na mtoto, tofauti na kumwadhibu mtoto, kaa na mtoto, muulize tatizo liko wapi. Kuna watoto wanafeli sio kwamba hawana akili, ni kwa sababu kuna vitu wanavyo moyoni, hawana mtu wa kumwambia.
Stress, msongo.
Wakimfuata mama, mama anasema yuko busy. Huu ndo nimerudi nyumbani, naomba nipumzike, niache kwanza nipumzike. Kwa wazazi tupunguze tu, yani wazazi, wito wangu mkubwa sana ni kwa wazazi, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kusimamia malezi ya mtoto.
Sawa sawa. Jennifer, asante. Msikilizaji, karibu na wewe uongee sasa. Kama utauliza swali utachangia, basi ndio mjadala shaufungua hivyo. Nambari ya kupiga ni 0653 23 13 52. Tutafurahi sana kupata simu yako, message zako pia. Hivi Nyota, una nani yako eh? Ah, okay, sawa.
Yeah. Nambari ya meseji ni 0.
Maka nilivyoona mkono mrefu kute nishachukua. Alafu sina habari kama nimechukua.
Nambari watajia nambari ya ujumbe mfupi 0683802966.
Yeah, karibu.
Lakini tuwakumbushe pia tupo live pale YouTube muda na wakati kama huu hapa.
YouTube channel yetu, yeah.
Kwa hiyo kama ulikuwa unatamani kuona okay, huyu anayezungumza anafananiaje? Easy kabisa kama kunywa maji ya Kilimanjaro.
Umeona eh? Umeona eh? Sawa.
Bwana, andika tu EastAfricaRadio, unatupata pale, halafu pia unatuma ujumbe wako na mambo hayawi tilivyogo.
Aya, msikilizaji tumekusikia. Hello.
Kwa majina naitwa Joel.
Ndiyo, karibu ndugu yetu. Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Dodoma.
Karibu kuchangia, kuuliza swali wewe tu.
Yaani kuhusu hiyo mada mnayozungumzia, na mimi ishawahi kunikuta.